So Diana B amemake another confession, na confession alimake ni kuna vile kuna siku moja alikuwa na chali yake kwa ndae, chali yake alikuwa na drive, alafu yeye mwenyewe alikuwa na make out na msee tofauti huko nyuma ya kiti, si ndio?
Mhm.
And imekam tu hii kitu imekuwa, it's like imekuwa a new trend saa hizi ya madem kuconfess sana juu ya their past. Na wakiconfess juu ya their past wanasema my past is my past, you have me in the present. And I don't know kile mna feel juu ya hii story, cause musemaga mi niko na niki nini at some point kuna sikizaga Wu-Tang sana, unajua?
Mhm.
You get some hip hop Wu-Tang Clan.
Wu-Tang Clan. Mhm.
Na kwa Wu-Tang Clan kuna kuwaga na the gods and the earths. Unajua the gods and the earths? Who are the gods?
The Old Dirty Bastard.
Hey, you guys.
Ama na ama eh?
You guys, who are the gods?
God see
The gods and the earths.
Eh, eh.
God see supreme being sama.
The gods ni men,
Mm.
Okay.
the earths ni women.
Mm.
Okay.
Alafu the watu ni the seed, unajua?
Yeah.
Yeah. So the gods, vile mi nawambia lani sana since nimekuwa nikisikizaga Wu-Tang, I'm a god. Na kitu moja mnajua juu ya god ni yeah.
So wao ndio usemaga hivyo the gods. Eh.
Na nini na gods, kitu moja mnajua juu yao ni gods are jealous. So I'm a jealous god, najua.
Mhm. Mm.
That's why like God atakurusha into fireball
Mm. Mm.
Mm.
because you worshipped other gods.
Yeah. Yeah.
So back to history ya Diana B, it's the same thing.
Mm.
Like, why are you making me jealous? I'm here with you.
Mm.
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 Kwa nini nataka kujua juu ulimake out juu? Just keep it a secret. What happened to taking things to the grave?
Ah.
Mm.
Yeah. So young dude.
A relationship, see, it's not an application.
Mm.
Yeah.
Mtu huchagua mtu tu. Mtu ana, as in, mwenye unaona ni kama kona less baggage.
Mm.
Yeah.
So na whatever you're bringing to the table, hufai kutaja like who else ashai dine kwa hiyo table.
Mm.
Yeah.
Wale watu washapitia hapo, just keep it secret, because I think there is something sacred.
Yeah.
Yeah, si ka job, but I used to work with coke and I also nikaenda tos,
Yeah.
Mm.
nikaenda wapi. Ukianza kusema wale watu washakupitia,
Hey, Buddha ni used to work with Coke bana. Ila yani nini?
Mm. Mm.
I just get I used to work with Coke.
Ninashindwa.
You guys utulie.
wanasema jo, sijui siku hizo wanataja hizo past zao, like
You used to work with Coca-Cola, you guys. Yeah.
Yeah.
ni mahali walipitia casually, ni kama tulikuwa naenda trip, then we had a stopover, sijui nini.
Mm.
Yeah.
Oh, so in other words unasema yes, it's okay for a girl to say she used to work with Coke, but it's not okay for her to say alikuwa na work na Coke.
Mm.
Yo. Yes, I agree with you.
Yeah, like,
Yeah.
Ay, ay, ay,
You guy,
yeah.
ay.
because this is a young dude.
Huu ni young dude.
Sisi ni wazee.
Sisi jo ni mabuda.
Yeah.
Na mali tuko kama mi saa unajua mi ni a single dude.
Yeah.
So unaweza kuwa na date dem ako 30s.
Yeah.
30s akianza kufungua roho, you guy, it is going to kill me. You afadhali 20s aanze tu I remember this December. I was taken to Dubai.
Hey.
Na tuko na yeye Eastlando.
Yeah.
Unajua hiyo past, you guy, ikiletwa in the present inakam na feeling. Sikuji hivyo. Una feel ni kaa dem ana cheat. Una feel ni kaa ana cheat.
Yeah.
Yaani inakuuma ni kama amekuwa na hiyo raya last week. Unaanza kumwambia what do you mean ulipelekwa Dubai? Unajua sana jaribu kushow maybe kama hujaimpeleka hata coast.
Mm.
And then aanze kutoa hizo story zinaumaga sana jo. Mademu wanafaa waelewe kwa machali ni present, si past.
Yeah. Just keep it a secret. Alafu unajua kile ina happen na the modern woman saizi. The modern woman gets advice from gay men. Nimeona hiyo kitu sana.
Ah.
Like unapata dem ana hang out na Charlie gay, au Charlie gay anamwambia like, yeah, that's toxic masculinity.
Ah, okay.
Mm.
Cause real straight men, 90% of us, 99% of us hataki kujua jua past yako.
Mm.
Mm.
Kabisa.
Na we keep past yako to yourself.
Mm.
Usikuja hapa kuniambia sijui oh.
Mm.
Unapata siku hizi mademu wako na za ovyo.
Mm.
Unapata demu iko, oh, nishailamba mbo Uhuru Highway. Unaanza kushindwa Uhuru Highway ulilamba wapi? Unaanza kushindwa kulikuwa na traffic,
Mm.
Mm.
kulikuwa na
Yeah.
Mm.
yeah, alafu sasa yuko like, I'm the mother of your children. I go like, no. See?
Yura.
Yeah,
Alafu akuwe ni dem complain about sore throat all the time.
yeah, it's cheki.
Ati, It's my sinus.
Yeah.
Ai, ai, ai. Ni kitu moja waga inauma sana na mademu wanafaa waelewe. Unajua vile nilikumeet hukuwa virgin.
Yeah.
So unajua ulikuwa na raya. Na ikibaki hivyo najua ulikuwa na raya, itakuwa fiti. Lakini nikianza kujua details that you remember when Shaggy came? Sijui nilikuwa kwa choo Carnival na raya ilikuwa. Hata sasa siwezi enda kwa choo ya Carnival juu niko oh God, hapo ndio mahali wife alikuwa.
That's where the two of you shagged, eh?
Jo. Yeah, so
Yeah, alafu oh, okay, endelea tu. Story yako ya Shaggy.
So akitoa hii story, akizitoa mingi, utapata kama vile ulikuwa umesema Uhuru Highway, hata wengine alikuwa ameenda Coast, hata wengine alipelekwa Nakuru.
Yeah. You guy itakudepress.
So every time unaenda kwa hizi places, depression inakushi. Hata ukipiga picha huwezi weka kwa Instagram. Juu raia zitakuwa, oh, uko mahali penye wife yako alipelekwa huko, eish, ni nini tena jo you guy?
Yeah. It takes a certain special man to be Kanye West.
Zina.
Najua. Mwambie agase mi si Kanye. Like ati kuwe kuna sex tape ya dem yangu, your wife. Alafu apart from your sex tape ni raya iko na bunduki. Uliona ile bunduki ya Ray J?
Nilionaga hiyo sex tape you guy. Hiyo you guy niliona jo amebeba mzigo wa dhambi you guy design nyingine.
Uliona hiyo bunduki? Yaani mpaka
Alafu jo Kardashian akaulizwa jo. Unataka mzigo wa dhambi? You guy akaipeleka direct to the mouth. Sitaje, unajua ndio ilikuwa sex tape yangu karibu ya kwanza kuona ya Dem Famous.
Yeah.
Hiyo time tulikuwa ghetto you guy.
Mzigo wa dhambi.
You guy ilikuwa ni mzigo wa dhambi you guy. Ilikuwa ni weapon of mass destruction.
Na ukiangalia Ray J ni wale majamaa unaambiwanga like you should never worry about.
Yeah, don't worry about him.
Cause ukiangalia si unajua Kanye ni rapper.
Oh.
Yeah.
Ray J ni singer.
But don't worry about this dude.
Yeah.
Because the only thing mimi naweza jisifu na Ray J ni hajui kutumia huo mzigo. Mi ule mzigo, hiyo sex tape inge last hivyo. Ai. Kim Kardashian angetoka mbio jo. Mchapa strokes zingine zile hajaisikia.
Oh, zile mwenda mwenda.
Hey. Ai. Ai, yule raia iko ina waste hiyo mzigo jo. Na si mimi peke yangu nimesemaga hivi. Nimechekia hata kuna dem fulani comedian anaitwa Somo Chandler. Alireview hiyo nini, alisema ilikuwa very boring. Like haikuwa hakumpepeta vile anafaa kumpepeta jo. So kuna hiyo. Alafu still tukistick na madem kuconfess, mi mnajuaga vile musema like after everything is done naweza taka sana kufungua church, najua.
Yeah.
Kwa saizi vile raya zinanijuaga kaa atheist hivi, nikifungua church alafu niseme Yesu ameniguza, kuna vile raya zitakuja kwa church na zitataka kunitolea do. Lakini unajua time nikiamua, mimi na bibi tumeamua jo kutokea pale mbele tuna confess as mami and daddy. Kuna zile confessions naambia wife like, nataka ukienda pale kwa stage enda watch video za bibi ya bambu. Nataka ukiingia pale kwa stage sema ulimezwa na samaki mkaingia huko chini. Hiyo ni better than wife wako akuja nilikuwa nacheza na mboro tatu. You guys ni preacher huko no. Naweka Biblia chini kama Ruto. Gazi jo.
Ai, alafu waga wanatoa zile zenye zitakuhurt.
Yeah.
Haizi reveal zile ati sex ilikuwa boring maybe kwa ghetto.
Yeah.
Aseme hii time nilikuwa nimesota sikuwa na otherwise. Atatoa zile zitakuhurt.
Yeah.
Zile zile nilipelekwa Paris. I remember even the room. Hey, you guys, sasa unashindwa hizi ni gani jo?
Yeah. I could see the view.
And then unapata na comment mpaka kwa picha ya dem mwingine.
Yeah.
Mwenye mpelekwa sasa Paris hiyo time.
Yeah.
So inamaanisha hiyo time yenye mko na yeye, memories ziko bado huko. Ndio maana ina hurt you guy.
Yeah, lakini huyu guy uko na maexes wa nguvu. Maexes wangu si wa pari. Yeah, maexes wako ni wa pari. Ila yeye jo ina think far. Mi sijali hata kama alipelekwa jo, hata walienda wapi jo, walienda kunaitwa nini ile ya West, si ya West, ya Calif. Mpambe.
Mpambe dishes.
Mi sijali kama walienda Mpambe. You guy unafikiria juu ya huko jo. Mi vile nikwambia, the gods and the earth.
Hata Uhuru Park.
Yeah.
Uhuru Park pia italeta.
Free sites.
You guy, the gods and the earth. I'm a jealous god, you guy.
Yeah.
Na unajua kuna wanaume wale you guy, kuna wanaume wale jealous baka dem akimwambia alikuwa anakatiwa.
I don't know kama ushaitembea.
Hata si kuondolewa.
Yeah.
Raia inang'oa. Ulikuwa unatongozwa? Alikuwa anakutongoza?
Kumbe hiyo ndio ilikuwa tabia yako. Wale mabazenga. The rayas. So hebu niambie saa ambiwe ati dem alilala sijui na raya ama alipatia na BJ sijui wapi kwa club gani.
Yeah, you guy ni hard jo. Yeah, uko unasema?
Wanasema sijui kama ushaitembea na one of your girlfriends ama mama, alafu wanapata na raha ya kitambo.
Yeah.
You guy inamchapa hug ingine, inamuinua design 360 you guy.
Yeah. Ayoga disrespectful.
Ah, hiyo.
Yeah, bana.
Yeah, ndio tunasema jo saa hizi jo hii kamera jo kuna vile inasumbua madem jo. Yeah, like sijui ni nini, just keep it a secret. Like unapata nini? Unapata lojo sisi hapa wote watatu tumekaa chini tunafikiri mamadha zetu ni wazuri. Unapata kuna moja mamadha zetu alikuwa anachoma picha. But we never know. That was the beauty of that time. Unajua? Ilikuwaga zile za nani, ilikuwa ile clip moja ile mubongaga ni ile inaitwa nani udem. I think ananilishana Ian, hii clip ya cartoon comedian. Ile upatana na Charlie alafu anamwambia, mimi hizi vitu sijaifanya. Alafu as soon as Charlie anamuuliza tufanye nini, anasema sijui nishike hapa nini, nikosee heshima. Yeah.
Tupe mguu moja hii side, alafu uninyonge hapa.
Yeah. Wacheki.
Hey.
Wacheki.
Kwanza hizo experience you guy waga zinanitisha mbaya.
Yeah.
Nikipata experience ile more fire, you guy na take a step mbili back.
Yeah.
Juu unaweza pata experience ile mbaya mbaya. Unapata dem anakuambia umfanyie vitu zingine mpaka unaasha stima kwanza.
Yeah.
Umuone vizuri, umwambie, "Hey, madam."
Unajua mi ni nani? I'm a church elder. We ndio nafaa hii mdomo unatumia kusema hii maneno ndio nafaa kuacha uongeleshe mama yangu na hii mdomo kweli?
Zingine mbaya mbaya.
Saizi tuseme tu hivyo, like kamera kuna vile inasumbua watu.
Yeah.
Alafu kuna ile level na understand kama udem anaitwa Shakila, na understand she's trying to make money, unajua. Diana B si understand, like she already has money, unajua, yuko successful. Why?
Hata kama ni stori za uongo, ni vile ulikuwa unasema to believe your raya.
Yeah.
Anaweza jifanya ako fiti nayo. Ni all ni entertainment ama ni showbiz, but kuna wanafaa tafuta stories zingine za kuride nazo.
Yeah.
Yeah.
Because me, I'm yet to meet a dude who's not jealous. You I'm yet to meet a dude who's not jealous. Because we are hivyo. Hizi ma confession is the same as dema kama kuambia like, oh, there's this boyfriend, you know why I love you? Wasikia vile hiyo inaanza. You know why I love you? I love you because yours can fit. There's this guy I had. His was so big, he couldn't even fit. But you know, I love you.
Eish. You guy, jo. Hiyo jo ni break up immediately jo.
Yeah.
Akianza was so big you guy. Esteem kwanza ishaenda.
Yeah.
Ay, hapana.
Yeah, wanakuwaga na hizo jo. So wacha nini, lakini vile alisema jo, si tutaitwa toxic. Hii yetu ni toxic masculinity na fragile masculinity.
Mi niko fragile mbaya. Kuja kwa hiyo sekta mi niko fragile. Ile serious jo.
Yeah.
Hiyo waga inafanya mpaka nalinga yani nakataa. Tuko tu kwa bedroom anauliza, "What's wrong, baby?" Niko, "I'm thinking about that story."